Seba ungunani wane natalaleke wana. Yeye alikuwa anaupenda huo wimbo, alikuwa anauimba kwa Kisukuma. Nikamwambia mama, na mimi nifundishe. Maana yake yeye ndiye nifundisha. Tumekusanyika mahali hapa kwa jambo muhimu ambalo ni la kumwombea mpendwa wetu Bibi Anna, ambaye Mwenyezi Mungu amempenda zaidi kuliko sisi tunavyofikiria. Baada ya kupata habari za kutoa tafakari katika misa hii ya kumsindikiza Bibi Anna, nikamuomba Roho Mtakatifu aniongoze atakavyoona inafaa. Katika lugha ya Kiganda kuna msemo mmoja, ensibambi edibya mutere. Ensibambi edibya mutere. Lakini msemo huo unatumika mara nyingi kibiashara, katika kufanya biashara. Na kulikuwepo wakina mama watatu walikuwa na biashara yao, lakini kabla ya biashara hiyo walikubaliana makubaliano fulani, wakaamua biashara yetu tuanze na kupika vitumbua. Wakaweka mikakati yao vizuri, lakini wakasema sheria ya kwanza, tunapaswa vitumbua hivi tunapopika siku moja hatupaswi kuwa chini ya vitumbua 50. Hilo likapita. Unaweza ukapika 50, 55, 60. Jambo la pili wakasema ni vyema kila kitumbua kiuzwe 100, na hilo likapita. Wakasema twendeni, lakini kila moja ni lazima awe na sehemu yake. Hilo nalo likakubalika, maanake kila moja alikuwa na sehemu yake pa kuuzia biashara yake. Mara ya kwanza mmojawapo hakubakiza, kauza yote kamaliza. Mandazi ni yale yale, vitumbua hivyo ambavyo baadhi yetu tunavipenda sana. Siku ya pili mama yule yule akamaliza. Wale vitumbua vyao vinauzwa kwa wiki havijaisha, wakaanza kupatwa na wivu. Kasema sasa labda huyo mwenzetu kuna mkono wa ziada. Kadiri tunavyosema mara nyingi, labda wala yeye hawasemeshi, anaendelea na yale makubaliano yaliyo. Kumbe hawajui katika biashara hiyo kuna jambo la kujiongeza. Kumbe mama yule yeye katika biashara yake akawa chombo chake yeye alitafuta cheupe, maana yake kila anapopita anaona vitumbua vimekaa vizuri. Wale wakatafuta vingine vyenye rangi rangi havielewekaji. Wale wapitaji wakawa wanapita, kasema inawezekana hapa vinalika hivi, hebu tuchukue hapa. Siku ya pili hivyo.
Yule mama ukiangalia masafi yake alipokuwa, makazi yake alipokuwa anafanyia kazi, ukienda pale pa kwanza kuna nzi nyingi, sehemu ya pili nzi nyingi, sehemu yake nzi ni wachache. Mapungufu hayakosekani ya mwanadamu, lakini hawajifunzi. Jingine, mama yule akaongeza lugha ya uteja. Watu wanakuja, anawakaribisha kwa furaha, kwa upendo, anamaliza, anauza, maisha yanasonga mbele. Na ingewezekana angeweza, ingekuwa kwamba sheria inaruhusu kwamba unaweza ukapika mara mbili kwa siku, labda angekuwa anafanya hivyo, lakini alitaka kulinda amani katika jamii. Leo tuko hapa tunamsindikiza Bibiana. Inawezekana wengi wetu tumemfahamu zamani, tumemjua sana, na mnayo mengi ya kumsimulia au ya kusimulia juu ya mama huyu. Mimi nimebahatika kufanya naye biashara ya kiroho na mwaka hata haukufika akiwa pale Mwamashimba Kawekamo, mwaka hujafika. Nikaamua niingie kwenye biashara yake ya kiroho taratibu, lakini nawahakikishia hata na ninyi ambao mmekuja hapa, Bibiana ameuza. Tumpigie makofi. Mwingine anaweza akasema, siko hapa kwa Bibiana, niko hapa kwa ajili ya Father Bujiku. Nani aliyemzaa Father Bujiku? Nani? Unaweza ukasema kwamba nimekuja kwa sababu ya watoto wake wengine. Nani aliyewazaa? Maana yake biashara hapo ameicheza vizuri. Kristo ametuambia katika somo hili la Injili ambalo limekuwa la mwisho, viuno vyenu na viwe vimefungwa na taa zenu ziwe zinafanyaje? Zinawaka, kwa sababu hamjui muda wala saa. Na naamini Bibiana wala kujua siku wala kujua, lakini unaona jinsi alivyofanya biashara yake muda wote nikiwa napeleka pale misa Kawekamo. Alikuwa anapenda kunisemesha kwa Kisukuma. Sukuma gete, nafika pale na mimi nasema sema, namsemesha, lakini alikuwa ameshawapa order. Father anapopita hapa au kuleta misa, hakikisheni kwamba anafika na kuniletea Ekaristi Takatifu. Biashara yake hiyo. Hataki Kristu amupite. Anataka uze na Kristu muda wote. Na ndiyo maana alikuwa anamaliza. Na hatuna mashaka tunapokuwa tunamuombea leo na kumsindikiza, tunaamini kwamba hiyo biashara moja kwa moja inampeleka kwa Mungu wake. Jambo jingine, Bibiana ukienda kumsalimia kwanza anakuwekea tabasamu. Watu wengine hawajui kwamba pia hicho nao pia ni kiuno fulani cha kuendesha maisha yako. Unamwona mwanadamu ananuna masaa yote 24. Lakini Bibiana hakuwa namna hiyo. Kuna siku moja nimeenda namwambia mama, napita haraka. Nilikuwa nimetoka huko mjini nikaja taratibu, na mimi nikamwambia, kwa sababu na mimi alikuwa ameshanigusa maisha. Nikamwambia mama, nimekuletea ndizi hizi, hebu uonje kidogo pia, kwa sababu mwili na kiroho na kiroho. Akasema, akafurahi, akaniambia kwa Kisukuma. Nilipokuwa na CVLM nikamwambia Rose, njoo hapa, njoo tafsiri. Kumbe alikuwa ananiambia kwamba nikae kwenye mwili wake anibebe kabisa. Upendo huo. Maana yake biashara yake anauza.
Anajifungamanisha na Mwenyezi Mungu katika maongezi hayo, katika upendo huo, vitu ambavyo wakati mwingine wanadamu tumefikia wakati wa kuvikosa kabisa. Jambo la tatu ni kuhusu biashara ya kitubio. Na nakumbuka kwa siku moja nimeenda parokiani, alafu nilikuwa narudi huku, akapata taarifa kwamba nitatoka huku niende maeneo ya Nyahonge. Rosa akanipigia akasema, Father, mama anaomba umletee kitubio. Kitubio. Kwa sababu anajua hajui muda wala saa. Na ndio maana muda wote alitaka kufanya chombo chake kiwe kisafi, kiwe keupe, kiwe kinaonekana. Ndo Bibi Anna huyo. Tukirudi kwenye maisha ya kawaida, tunaona mama amezaliwa huku kijijini kama tulivyokuja. Ukristo wake ameulindia katika maisha ya kawaida. Utakatifu wake ameutafutia katika maisha ya kawaida, akiwa anajifunga vyema, akijua kwamba ipo siku, ipo siku muumba wangu ataniita. Hajalalamika hata siku moja katika maisha yake, katika maisha ya mapambano, maisha ya kutafuta utakatifu. Na ametufundisha utakatifu katika vitu vidogo. Hivi vitu vidogo ambavyo wewe unaweza ukaona, mwingine anaweza akasema kwamba lazima nipande ndege niende huko labda Italy ndio nitafute utakatifu. Hapana. Hata na katika maisha ya kawaida tunapotokea huko, maisha yanaanzia hapo. Paulo ametuambia Warumi akiwa anaongelea kuhusu ubatizo wetu, tunapobatizwa katika yeye, katika uhai na katika kifo. Ukirudi pale kwenye biashara ya wale wakina mama, makubaliano yale unaweza ukayalinganisha na makubaliano yetu sisi ambao tuko hapa, ambao ni wabatizwa. Viapo vyetu ambavyo tunaviweka na Bibi Anna aliviweka, na hivyo viapo amevilinda mpaka saa ya mwisho. Amelitumikia kanisa, lakini vile vile amelilelea watoto mpaka na padri katika familia hii, sio jambo dogo. Lakini vile vile na wengine wamefunga ndoa. Je, mimi na wewe ambao tuko hapa, viapo vyetu hivyo katika uhai wetu na Kristo, na tunapoitwa tuko tayari kuendelea kuvilinda, kuendelea kuvisimamia katika familia zetu, katika jumuiya zetu, katika maparokia zetu, katika jimbo letu. Ni vitu ambavyo unaona kwamba tangu unaposimama, unapomwagiwa maji, ni vitu ambavyo unavyokabidhiwa na ni wajibu wetu wa kuvilinda sisi kama Wakatoliki, sisi kama wabatizwa, sisi kama ndugu zake na Kristo. Wanakwaya wametuimbia wimbo, Bwana ndiye mchungaji wangu. Bibi Anna alinifundisha kawimbo fulani huo huo, mimi nilikuwa namtania, lakini yeye inawezekana ninyi mnakajua zaidi. Yeye alikaimba kwa Kisukuma, mtanisaidia. Alikuwa sijui kanasema sema Sema unywani wane natalaleke wana. Yeye alikuwa anaupenda huo wimbo, alikuwa anauimba kwa Kisukuma. Nikamwambia mama, na mimi nifundishe. Maana yake yeye ndiye nifundisha, yeye ndiye nifundisha kabisa. Nikasema kumbe kama umenifundisha na mimi nitajitahidi. Na wakati ananifundisha alikuwa ajui kwamba labda tena mimi ndio nitakayetoa neno la kumsindikiza mama huyu. Na wakati somo lile la kwanza linasomwa Makabayo, kwa sababu ile wimbo ni sala, ni sala. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na nini? Na kitu. Maana yake anachotuomba daima ni kuendelea kumuombea, ni kuendelea kumuombea katika nia za misa mbalimbali, katika sala zetu binafsi, ili huko ambako Mwenyezi Mungu amemuita aweze kupumzika kwa amani. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele umpe Bwana, Bibi Ana apumzike kwa amani.